Mimi nakwambia kweli, we Africans have the grace to operate. The only problem is that we are limited by exposure, kwa sababu wale wazee wetu waliotangulia hawakufyeka mapoli kule mbele, na walipofyeka mapoli hawakusema watoto wangu njoni. Walipofyeka mapoli wakapeleka watoto wa dini zao, ambao watoto na wao they are incapable to operate in the revelation, to operate in power. Unaona? Na ndio maana mimi nimeamua, nilikuwa naongea na Pastor Dickson, mimi nimeamua sasa hivi kuwa baba wa wote kabisa. I don't want religion. Nimejifunza mambo mengi sana. We are so limited when we focus on the four corners of our denomination. Very limited. Nikupe mfano mzuri. Jamani kaeni, si kama naongea nini, hata sijui naongea nini. Hata sijui naongea nini. Nilipokuwa mbunge nimeamua kufanya crusades. Sijui kama mliziona. Nimeenda wilaya kwa wilaya, yani wilaya moja wilaya. Na mkutano wangu nafanyaje? Naanza Jumatatu wilaya ya Muleba, Jumanne Bukoba mjini, Jumatano wilaya nyingine, siku kwa siku kwa siku kwa siku, siku 7 nimemaliza wilaya 7 bila kusimama, kila siku mpaka nimemaliza mikoa 12. Umenielewa? Sasa kila mahali niliposimama, nikaanzia pale Dodoma. Nisikilize sasa why, kwa nini nimeamua hivyo. Dodoma pale Kibaigwa watu wakaokolewa wengi, nikasema tujenge kanisa la ufufuo na uzima. Kwa sababu watu wameokolewa wengi, nikaamua kutoa milioni kama 80, likajengwa kanisa urefu mita 80, uwanja wa mpira, upana mita 40. Watu waliokuja kuingia ndani haifiki hata robo. Yaani ni kama 10% ya watu waliokuja kanisani ndio waliingia kanisani. Wengine wako nje wanalalamika, sasa mbona jengo lenyewe hatutoshi? Mbona huyu mtu katuita, viti vyenyewe havitoshi, vyombo vyenyewe havitoshi. Mimi naona nimefanya so much. Jengo la urefu wa uwanja wa mpira is not an issue. Mavuno yako mengi kule nje, watu wanalalamika. Na nimefanya siku moja, siku ya pili nimeingia Mlali. Mlali tena nikajenga la namna hiyo, watu wako nje. Nimeingia Mpwapwa nikajenga la namna hiyo, watu wako nje. Nimeingia Chamwino, watu wako nje. Nikachoka. Nikasema sasa hakuna tena, hakuna mtu mwenye hela wa kuwa anatumia milioni 80 leo, milioni 80 kesho, milioni 80 kesho kutwa, milioni 80, utachoka. Na watu ni wengi kweli kweli. Kwenda mpaka Bahi najenga najenga mpaka nikafika wakati sasa nikihubiri nasema jamani, kila mtu aende anakojua. Kabisa kabisa, aende anakojua. Watu wananiambia lakini bishop, kuna wengine wametoka msikitini. Nasema mimi nitafanya nini? Nikafikiria hivi, kwa mfano nimefanya mkutano Karagwe, angekuwepo mwanangu yeyote pale wa dini yoyote, ili mradi anahubiri wokovu na ana neno lisilogoshiwa, ana dhehebu lake, ana huduma yake, mimi ningepata hasara gani kuambia watu ingieni kwenye kanisa hilo? Hasara gani ningenipata? Unanielewa? Hakuna hasara. Kwa sababu by the way mkutano huu naufanya kwa gharama zangu. Hubiri mahali Biharamulo, watu wengi mpaka kule pa kuwapeleka sasa. Kwa nini nisimwambie huyu brother unafanya nini mjini? Nisimwambie huyu kwa mfano mjini unafanya nini? Wewe unakaa mjini una kanisa la watu 7. Twende Biharamulo, mimi nikakuwekee watu ndani. Unaelewa eh? Nimwambie hivyo kwamba wewe unafanya nini hapa mjini? Wewe utakuwa mwanangu, hautokani na dini yangu, kwa sababu dini is nothing. Dini si kitu. Na hii ndio imefanya makanisa yakawa very weak, kwa sababu we look at people at a religious perspective, we make a grave mistake kabisa. Kwa hiyo nimeenda wilaya zote. Nilipofika wilaya kama 30 nikachemka. Nikasema sasa hivi mtu utajijua utakakokwenda. Watu maelfu, nilienda mahali panaitwa Kakola. Watu maelfu wanalia na sina pa kuwapeleka.
Mangu, Salawe, kila mahali. Nikagundua sasa, oh, nimeelewa neno la Yesu. Mavuno ni mengi, watenda kazi. Sasa nataka mtu yoyote ambaye anasema mimi ni mchungaji kiongozi wa huduma, mimi nitaongea mahali, nitawaleta hao watu, halafu nitawaambia kesho mkutano unaendelea, lakini ndani ya kanisa nitakuwepo. Nitaingia kwenye hilo kanisa liwe la dhehebu yoyote, nitawaingiza watu mle ndani, nitamwachia mchungaji, bwana endeleza kazi. Huyo hata kama akikataa sikumsaidia, akifumba macho anajua nimemsaidia. Na hiyo ndiyo uwana ambao tuwe nao, kwamba baba anakupa kitu, anaacha urithi kwako. Kwa hiyo it change.